Gani? Mheshimiwa Mufti wakati ameingia kwenye nafasi yake ya mufti alianzisha masomo yale yanaitwa BAKWATA Online Academy. Haya ni masomo ambayo yanafundisha vipindi vitatu. Inafundisha uongozi, utawala bora na tehama. Tehama tayari tushaingia, mtu akiwa na simu manake ndio tehama yenyewe, ni mambo ya networking. Lakini utawala bora na uongozi ni vitu ambavyo ni vya kisomo. Elimu ulionayo iko vile vile, lakini lazima uongeze kitu kingine. Nimetoa mfano wakati niko Masjid Nunge pale adhuhuri, nikamwambia kuna watu watatu ambao niwatajie japo wako wengi. Kuna mtu anaitwa mhasibu, kuna mwanasheria na kuna daktari. Nimeamua kutaja tu hapo, lakini wako wengi. Huyu mhasibu akimaliza miaka yake mitatu ya kusoma, kuna bodi inamtengenezea mtihani mwingine wa kuhakikisha amesoma, kwa sababu kuna vitu anavilaki mle. Unajua mhasibu akiwa kule ana debit na credit, ana vitu anavyoviandika ambavyo havina uhusiano na utendaji huko atakapokuja. Ndio unasikia kuna bodi ya wahasibu na wakaguzi. Mtihani ule lazima ufanye, ndio ile inaitwa CPA. Lakini akimaliza miaka mitatu ni full accountant. Hana mtu wa kumuuliza, lakini wameweka bodi, lazima awepo. Hilo alisaini, akisha saini ndio anakuwa full accountant na anafahamika, ndio anamuita certified. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa daktari. Wanachama chao cha madaktari wanatunga mtihani, ukimaliza miaka yako minne mpaka mitano, wewe soma utakavyoweza, lakini urudi huko kwenye chombo chao. Na kuna mtu anaitwa mwanasheria, akimaliza sheria yake miaka mitatu minne, Mwenyezi Mungu kamjalia ni lawyer, lakini ili waweze kukupasisha wanasema kuna school of law ambayo sasa unaenda kusoma kwenye shule yao, ambayo ni mwaka mmoja ukilinganisha miaka minne mitatu uliosoma. Huu ni utaratibu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na wale ambao sio Waislamu, tuseme wale tunawaita makafiri katika Qur'an, akawa anabishana nao juu ya ibada, kwamba mtu anafanya ibada kama hivi tulivyomaliza kusali, alafu baadaye usiku anaamka kumtaja Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasujudu, anafanya izkari, analeta sunna, anafanya qiyamu laili kama tunavyojua vyote. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia wale makafiri, waambie hivi, nyinyi mtaweza kulingana na watu kama hao? Nyinyi mnajidai kwa mali mlizonazo, maisha mlionayo, afya mlizonazo na ibada zenu mnazozifanya. Sasa hao wanafanya ibada, lakini kuna kitu wanakijumlisha wakiwa usiku wamelala, watu wanafanya ibada. Sura Zumar akaambia mfano wake. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wake, akaambia kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hili ni swali anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridhika bwana, hawa watu wanaofanya ibada usiku huwezi kuwalinganisha na wale ambao hawajaamka usiku. Na ni kweli, dhahiri shahiri. Akasema ni sawa na watu wanaojua kitu na wasiojua kitu, wanaweza kawa sawa? Jawabu ni kwamba hawezi kuwa sawa. Lakini elimu iliyozungumzwa hapa au ujuzi uliosemwa hapa ni upi? Wewe ni fundi cherehani, unajua kukata nguo, nguo inakuja kama jora kabisa, alafu unachukua mkasi unaikatakata mpaka inabakia mimi kuvaa shati na mke wangu kuvaa gauni. Wewe unaweza? Jawabu, mimi siwezi. Wewe huwezi kuwa sawa na huyu. Ndio kilichokusudiwa hapa. Hujakusudiwa vyeti wala PhD wala nini. Kile ambacho unakijua na huyo hakijui, hamwezi kuwa sawa katika hilo. Ndio kilichokusudiwa hapa. Na ndio maana huku Mungu akamwambia aman huwa qanitu ana al-laili sajida wa qaima. Hawa watu wanaamka usiku, wanasujudu, wakisimama, wakileta msimamo, yahdhuru al-akhirah, wakiwa na hofu na akhira, yani baada ya wao kuondoka wana hofu, sisi maisha yetu yatakuwaje? Thawabu ndogo. Kama nyinyi hapa mnavyochangia msikiti, wasiwasi wako ni kwamba hiki huende kikanisaidia katika mazito yangu, hiki huende kikanisaidia katika kesho akhira, kesho makaburini, kesho siku ya kiyama. Hawa watu wanafanya hivyo, wayarju rahmat rabbih, na wanaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awape rehema. Rehema hapa iliyopo kifasiri walivyoifasiri mashehe ni kila jambo lililokuwa zuri la kwako ndio rehema, na ndio.